Wengi wetu tuna ndoto ya kumiliki biashara kama duka la vyakula. Lakini wengi tunakwama kwenye ile swali la kwanza kabisa. Hivi nitaanza vipi? Labda na wewe unawaza, mtaji wangu huu mdogo kweli unatosha? Au unaogopa ule ushindani mkali mtaani na kujiuliza, nitaweza kushindana na maduka makubwa yaliyopo? Kama maswali haya yanakuzunguka kichwani, basi tulia, umefika mahali sahihi. Video hii ni kwa ajili yako. Katika dakika chache zijazo nitakupa ramani kamili, hatua 7 rahisi za jinsi ya kuanzisha duka lako la vyakula kutoka sifuri na kuligeuza kuwa faida kubwa. Nitakuchambulia kila kitu, kuanzia kupata eneo la kimkakati, kupata mtaji, kujua bidhaa zipo za moto za kuanza nazo, mpaka zile mbinu za siri za kusimamia pesa ili biashara isife. Na chochote utakachofanya, usikose hatua ya 5. Watu 99% wanafelishwa hapa kwa kujaza duka la bidhaa zisizouzika. Leo nitakupa orodha ya siri ya biashara au ya bidhaa ambazo kila mteja anazitafuta kila siku bila kukosa. Je, umejiandaa? Basi hebu twende kazini. Hebu sikiliza, hii ndio hatua inayotenganisha washindi na wanaofeli. Kabla hata ya kuanza kuhusu pesa, kuna kazi ya msingi ambayo wengi huipuuza. Na ndiyo maana biashara zao zinakufa kabla ya kutimiza mwaka. Kazi yenyewe ni utafiti wa soko na kuchagua eneo sahihi la kufanya biashara. Kufungua duka sio kupanga vitu kwenye rafu, ni kutatua matatizo ya wateja. Sasa utafanyaje utafiti huu? Ni rahisi sana, hebu subiri. Vaa kama spy au mpelelezi na tembea kwenye eneo unalolenga kufanya biashara. Kwanza, fanya upelelezi wako kimya kimya. Pili, angalia kuna maduka mangapi. Tatu, angalia yanauza nini hayo maduka. Nne, wateja huja saa ngapi kwenye hayo maduka. Tano, watu wanaulizia nini ambacho hakipo. Hiyo ndio dhahabu yako. Namba 2 ni kuongea na watu. Waulize wakazi, ndugu zangu, mnahangaika kupata nini hapa karibu? Au kama duka fulani lingeboresha kitu kimoja tu, kingekuwa ni kitu gani hicho? Majibu utakayopata ni ya thamani kubwa ya kuanzisha biashara yako ya duka. Ukishapata picha kamili, sasa chagua eneo. Tatu, eneo bora lazima liwe hivi, ile eneo la kuanzisha duka. Kwanza, mzunguko wa watu. Tafuta sehemu zenye maelfu ya watu, yaani karibu na makazi au stendi, shule, hata maofisi. Watu wengi zaidi, pesa nyingi zaidi katika hayo maeneo. Pili ni eneo linaloonekana kwa urahisi. Duka lako lisio limejificha, lazima lionekane na kila mtu anayepita. Tatu ni ushindani wa kawaida. Epuka maeneo yaliyojaa maduka yanayofanana na wewe, isipokuwa kama una mpango wa kuwashinda wote wenye hayo maduka. Kumbuka, eneo ni kila kitu. Usiharibu hapa. Sasa hebu tuangalie hatua ya pili ambayo ni kuandaa mpango na kutafuta mtaji.
Hili ndio swali la milioni 1. Nahitaji mtaji kiasi gani? Wacha nikupe namba halisi. Kwanza, mpango rahisi wa biashara. Sahau kuhusu ripoti ya kurasa 100. Tunahitaji daftari tu na peni tu, na utaandika vitu vifuatavyo. Kwanza, gharama za kuuzia. Hapa ndipo utajua unahitaji pesa kiasi gani. Orodhesha kodi ya fremu utakayopanga, leseni, rafu ya kuwekea bidhaa, mizani na gharama nyingine za mzigo wa kwanza, yaani mzigo wa kwanza wa bidhaa pia. Mbili ni ukubwa wa duka. Kwa duka dogo la kuanzia, mtaji unakuwa ni kama shilingi milioni 2 au milioni 5 za kutosha kabisa. Hii itakupa nguvu ya kulipia pango na kununua bidhaa zinazotoka haraka. Unataka mini supermarket? Hapa tunaongelea milioni 5 hadi milioni 15. Vyanzo vya mtaji. Sasa pesa itatoka wapi? Kwanza ni akiba yako. Hii ndio njia salama zaidi. Hakuna deni, hakuna presha. Hii sasa ni kutoka kwa ndugu na marafiki. Wanaweza kukupa mkopo nafuu na hakikisha mnaandikishiana. Nyingine ni vikoba. Hii ni njia ya kibabe ya kupata mtaji mdogo. Halafu mikopo ya benki. Mikopo ya benki hii ni kwa ajili ya wataalamu. Nenda huko ukiwa na hesabu zako zote ili upate ushauri. Lakini ushauri wangu mkuu, anza na ulicho nacho. Ni bora kumiliki duka dogo linalotengeneza pesa kuliko duka kubwa lenye madeni lukuki. Sasa hebu tuangalie swala la kuhalalisha biashara, yaani usajili na vibali. Sasa tufanye biashara yako iwe halali, yaani 100%. Wengi wanaogopa makaratasi, lakini nitakupa njia ya mkato ya kumaliza hili tatizo chap chap. Hii hapa ni checklist yako ya ushindi. Kwanza ni jina la BRELA, ambapo jina la biashara ambayo inapatikana BRELA. Hii unaweza ukafanya kwa online tu, ni rahisi na haraka. Pili ni namba ya mlipa kodi, yaani TIN. Hii ni bure kabisa, inapatikana kule TRA. Nenda na NIDA, kadi yako ya NIDA tu inatosha. Swali linalofuata ni leseni ya biashara. Hii inapatikana kutoka kwenye halmashauri ya eneo lako. Nyingine ni kibali cha afya. Hii ni muhimu sana kwa sababu unauza chakula. Kwa hiyo usalama kwanza. Ukimaliza hivi, hakuna mtu atakusumbua. Unafanya kazi kifua mbele kama bosi. Sasa tuangalie wapi pa kununua bidhaa kwa bei ambayo itakuwa poa. Hapa ndipo siri ya faida nono ilipojificha. Faida haitokani na kuuza ghali, bali inatokana kununua chipu au kununua vitu kwa bei ya chini. Kadiri unavyonunua kwa bei ya chini, ndivyo unavyotengeneza faida kubwa. Hizi hapa ni mbinu mojawapo za kupata bidhaa kwa bei poa. Kwanza, nenda kwenye masoko ya jumla. Nenda Kariakoo, nenda Mwanjelwa, usinunue kwa mtu wa kwanza. Linganisha bei kama mpelelezi vile. Pili, nenda moja kwa moja kwa wazalishaji. Kata ya watu wote waliopo kwenye mlolongo, okoa pesa nyingi kwa kununua moja kwa moja kwa mzalishaji. Tatu, jenga urafiki na wauzaji. Kuwa mteja wao bora na watakupa dili za siri na hata mkopo.
Nne, nunua kwa wingi. Badala ya katuni moja, nunua 5. Gharama inapungua, faida inapanda juu. Ukimudu hii sehemu, umeishika injini ya biashara yako ya chakula. Bidhaa za kufungua nao duka au za kuanzishia duka. Na sasa hatua ambayo mmekuwa mkisubiri ndio hii hapa. Siri kubwa ya mafanikio yako iko hapa. Hii ndio itakayokuepusha na kosa linalofilisi 99% ya maduka mapya. Kosa lenyewe ni hili: kujaza duka kila kitu, mwisho pesa yote inaisha na inakwama kwenye bidhaa ambazo zisizouzika. Hii ndio orodha yako ya ushindani ya kuanzia, na anza na hivi vitu. Kwanza, nafaka na jamii yake, kwa maana kuwa vitu kama mchele, unga wa sembe, unga wa ngano, maharage. Hii ndio petroli ya kila, kila kitu kwenye hii biashara. Pili, vya kufungua kinywa. Hapa sasa tunazungumzia sukari, majani ya chai na kahawa. Hivi ni lazima. Tatu ni mafuta ya kupikia. Anza na aina mbili tu zinazopendwa zaidi. Nne ni viungo vya msingi, vitu kama chumvi, pilipili na kadhalika. Na tano ni vitu vya usafi. Hapa tunazungumzia sabuni za miche na za unga. Hizi zinatoka kama moto vile. Sita ni vitafunio vya vinywaji. Vitafunio na vinywaji. Hapa tunazungumzia biskuti, soda na maji. Hizi ni pesa za haraka haraka. Saba ni bidhaa za dharura. Vitu kama mishumaa, kibiriti, hivi vitakuokoa sana. Anza na orodha hii, mtaji wako utazunguka kama kisuli na utaepuka hasara. Sasa tuangalie swala la kupanga bei ambazo zinavutia wateja wako wa kwanza kabisa unapoanza biashara. Okay, sasa duka liko tayari, bidhaa zipo, lakini wateja watatoka wapi? Hapa sasa unahitaji mbinu. Namba 1, kupanga bei. Huu ni mchezo wa kisaikolojia. Usiogope kupata faida ndogo kwenye bidhaa maarufu kama sukari na unga. Wateja wanatumia bei ya hizi kupima kama duka lako ni ghali. Pata faida kubwa kwenye vitu vingine. Chungulia bei ya jirani na uwapige bao kwa kuwa chini yao kidogo. Mbili ni jinsi ya kuwavutia wateja wa kwanza. Kwanza, huduma ya kufulia. Hii ndiyo silaha yako kuu dhidi ya masupermarket. Kuwa mchangamfu, tabasamu, mjue mteja wako, mfanye ajisikie yeye ni mfalme. Mbili, tangazo la mdomo. Waambie kila mtu unayemjua. Hili ni tangazo la bure na lenye nguvu kuliko yote. Tatu, usafi wa mpangilio. Hakikisha duka lako linang'aa kama dhahabu. Duka safi linavutia. Nne, ofa za kichizi. Fikiria kutoa ofa ndogo. Mfano, nunua vitu vya shilingi 10,000 alafu pata soda bure. Watu wataipenda hiyo. Wateja wako wa kwanza ndio watatangaza au ndio watangazaji wako. Wape sababu ya kukupenda na watakuletea wateja wengi. Sasa hebu tuangalie swala ambalo la muhimu sana linalohusu biashara. Jinsi ya kusimamia pesa vizuri ili usifilisike. Unaweza kufanya kila kitu sawa kabisa, lakini ukiharibu hapa umefilisika. Narudia, umefilisika. Hapa ndipo wengi hufeli.
Kwanza, hizi ni amri tano za pesa ambazo lazima uzifuate. Ya kwanza, tenganisha pesa. Ya duka iwe ni ya duka, yako ni yako. Hii sio ombi, ni amri. Fungua akaunti tofauti ya benki, yaani moja ni ya pesa zako, nyingine ya pesa za duka. Mbili, andika kila kitu. Kila shilingi inayoingia na kutoka lazima iandikwe. Tatu, hakuna madeni. Epuka kuuza kwa deni, hasa mwanzoni. Madeni yanaua biashara kimya kimya. Sema hapana. Nne, rudisha faida kwenye biashara. Unapoanza kupata faida, usile yote. Sehemu kubwa irudi dukani ili kuikuza biashara yako iwe kubwa zaidi. Tano, ufuatiliaji, fuatilia store. Jua kila kitu kiliko huko store. Hii inazuia wizi na inakusaidia kujua nini cha kuagiza zaidi. Nidhamu ya fedha ndiyo itakayofanya duka lako liishi kwa miaka mingi zaidi. Sasa wito wangu wa kuchukua hatua. Na huo ndio mpango mzima, nimekupa kila kitu unachohitaji. Sasa ni zamu yako. Ninakupa changamoto ifuatayo. Nenda kwenye sehemu ya maoni sasa hivi na uniambie ni changamoto gani inakuzuia kuanza hiyo biashara. Au kama tayari unayo hilo duka, toa siri moja ya mafanikio ambayo itasaidia wengine. Nitasoma na kujibu maoni mengi iwezekanavyo. Kama video hii imekupa thamani, bonyeza hicho kitufe cha like na pia subscribe na kengele hiyo uibonyeze. Uwe wa kwanza kupata video nyingine kama hii. Na tafadhali mtumie video hii rafiki yako mmoja ambaye anahitaji kuiona. Mwisho, kuanzisha duka kunaweza kuonekana kama kupanda mlima mkubwa. Lakini kumbuka, kila safari ndefu huanza na hatua moja ndogo. Anza kidogo, jifunze kila siku, na muhimu zaidi, usikate tamaa. Mahitaji ya chakula hayatawahi kuisha. Kwa hiyo, fursa hii ni ya milele. Una uwezo wote wa kujenga biashara itakayokupa uhuru wa kifedha. Asante kwa kuwa nami na tutaonana kwenye video ijayo.